It was really bad kwa mama kuondoka, kwa sababu mpaka anampandisha kwenye gari, anaondoka, anamwambia mama, mi nitakuja. Mama alimwaga machozi kwenye basi, can you imagine?
Lazima, sio jambo jepesi hilo.
Alimwaga machozi. Sikuwa na namna, lakini ilikuwa kwa sababu ya kumridhisha yule bibie. Lakini yani pamoja na kufanya yote hayo, niliporudi nyumbani bado aliendelea
Mambo yakawa yale yale.
Aliendelea mambo yakawa yale yale. Sasa nikasema, can you imagine, ashawahi kusema hapo nyuma tayari nishakuwa mstari wa mbele kwenye familia yao. Baadhi ya vitu tukawa tuna solve. Imagine alishawahi kusema tuanze kujenga, tusianze kujenga sisi, tujenge kwanza nyumbani kwa mama yake. Sawa.
Hapo alikuwa anatumiwa mwenzangu hapo. Mapenzi hapo.
Really, tulianza kujenga bwana. Hata kama sio gorofa, lakini nguvu zangu zilitumika pale.
Ndio ulikuwa unatumiwa.
Yeah. Kwa hivyo tulijenga nyumba mama yake mpaka finishing wakawa wanakaa vizuri. Lakini kija kwa upande wangu, mimi mamangu alikuwa anaishi kwenye nyumba ya nyasi. Can you imagine?
Lakini ukachagua kujenga upande wa mkeo.
Yeah, na nilifikiria kwamba one day na yeye hata, si unajua ni mambo ni kwa zamu. Tunaanza huku alafu lakini haikuwahi kutokea nafasi ya nyumbani kwetu.
Kila siku ilikuwa kwao.
Kila ikitokea lazima kuwe na mgogoro na mzozo. Can you imagine?
Sasa nyakati zote hizo mpaka kumfukuza bi mkubwa, mpaka kuanza kujenga kwao, mko pamoja mpaka sasa hivi ama nini kilitokea?
Bana, tulishaachana. Tulishaachana.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani mnaachana?
Ilikuwa 2015.
Kitambo, muda mrefu.
Kwa 2015.
Sasa na wewe uliwezaje kuyavumilia yote hayo? Yaani unajua kuna kusudi katika mazingira ya kawaida. Kuna mahali unaona kabisa hapa mimi napendwa alafu hapa natumika. Alafu unajua kabisa when it comes kwenye swala la mahusiano ni kitu cha watu wawili. Na watu wawili haimaanishi kwamba mmoja ndo atakuwa na familia mwingine hana. Sasa kwa nini ulikuwa una prioritize familia ya mke wako ukachagua kuisahau familia yako? I'm just asking, ushauri mwingine utaupata baadaye, lakini nauliza ili tupate majibu zaidi.
Oh, kwa upande wangu kwanza nilikuwa nachukulia kama nilimwamini kwanza kupita kiasi yule mwanamke. Kiasi cha kwamba chochote tutakachokipanga basi tutaenda parallel. Sawa? Kwa hivyo kama tumepanga tufanye hichi, tutafanya hichi, then baadaye tutakuja tutafanya hichi. Ni mtu ambaye nilikuwa nimemwamini na nilikuwa siwezi kufanya kitu, nilikuwa sipo tayari kufanya kitu chochote cha pembeni asijue. Yaani kila kitu lazima alikuwa ajue, kwa sababu tulikuwa kama timu moja. Unajua?
Ulikuwa unamweka wazi sana.
Yeah, kwa sababu lengo letu na wakati wa kukutana na yeye tuliambiana bwana, okay, mimi ni winga wa Kariakoo, fanya biashara hivi na hivi, lakini na yeye mwenyewe pia ni mfanya biashara mdogo mdogo, let us be rich together. Kwa hiyo ndo ilikuwa number one, our principle.
Kwa kaamini mtatajirika pamoja.
Yeah, na mimi hiyo niliweka rohoni na nikaamini siku moja tutakuwa matajiri.
Lakini ukaja kupitia uliyopitia.
Tutafanya biashara, Yeah. Lakini sasa ilikuwa tofauti. Kila ninachofanya nguvu inaonekana upande wao kwetu. Kwa hivyo baadaye nilikuja, anyway, sitaki kuamini sana kwenye masuala ya limbwata, lakini
kwamba unahisi alikuwekea limbwata?
Sitaki kuamini huko kwa sababu ingawa watu wanasema Inaweza ikawa hivyo, lakini kwa mimi ninavyoelewa ni hapana, ni uaminifu tu ambao niliuweka kwake, kwa hiyo ikawa kama fimbo. Unajua nilimwamini sana. Unajua kumwamini mtu kupita kiasi. Sometimes nahisi inatokea hivyo. Kwa swala la limbwata,
Alikuwa ni mpenzi wako wa kwanza nini?
Hapana.
Alikushika kweli kweli. Yaani mpaka sasa hivi mimi I'm just wondering. Aya. Kwa hiyo baada ya wewe naye kuachana hiyo 2015,